Kwamba chumvi haitafanya kazi. Ezekieli 16 mstari wa 4. Ezekieli 16:4. Soma.
Ezekieli 16 mstari wa 4.
Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari ya kuzaliwa kwako,
siku ile uliozaliwa,
siku ile uliozaliwa,
kitovu chako hakikukatwa,
kitovu chako hakikukatwa. Nisikize vizuri. Siku ile unazaliwa kitovu chako hakikukatwa. Endelea.
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe,
Wala kuoshwa kwa maji usafishwe,
wala hukutiwa chumvi hata kidogo,
wala kutiwa chumvi hata kidogo,
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
wala kutiwa katika nguo kabisa,
Mstari wa 4.
wala ukutiwa hata katika nguo kabisa. Endelea.
Hapana jicho lililokuhurumia
Wala hakuna jicho lilokuhurumia
ili kukutendea lolote la mambo hayo,
ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia.
kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani,
Ulitupa nini?
lakini ulitupwa nje uwandani,
Ulitupa nje uwandani.
kwa kuwa
Kuna watu maisha yenu hayaeleweki kwa sababu ya vifungo vya maagano ya familia. Watu wengine mmetukanwa, mmeachika. Watu wengine mnaishi na mateso, hata ukiomba msaada hupewi, hata kazini kwako watu hawakuelewi. Nasema unaenda kuletewa mabadiliko tena, mabadiliko ndani ya maisha yako. Thamani yako iliyopotea katika maisha yako, anza kuamini na kwenda kurejea thamani ya maisha yako. Kama kuna jicho lililokuhurumia kwenye maisha yako, Mungu anakwenda kuandaa watu maalum ndani ya maisha yako watakaobeba maisha yako na familia yako. Utaishi kama mfalme, hautaishi kwa kulia tena, hautaishi kwa magonjwa tena, hautaishi kwa kulogwa tena. Haukuoshwa kwa maji, haukutiwa chumvi kwenye kitovu chako, wala hukuvishwa nguo. Ndio maana kuambia hiyo chumvi unakwenda kuichanganya kwenye maji, na hiyo chumvi utakapoichanganya kwenye maji utakuwa unainywa asubuhi na mchana, au asubuhi na jioni, unakuwa unakunywa pole pole hadi chumvi ambayo itakapoisha. Hata kama na watoto wape, hata kama na mgonjwa mpe, hata kama yuko hospitalini, funga safari, nenda. Inawezekana shida alionayo ni kwa sababu ya kitovu chake kikutiwa chumvi, ni kwa sababu hakuna maji aliyooshwa, ni kwa sababu hakuvishwa nguo. Sema amina tena. Wakati unazaliwa haukusafishwa kwa maji, wala hukutiwa chumvi kwenye kitovu chako, wala hukuvalishwa nguo. Nguo, unaposikia nguo maana yake ni heshima. Inawezekana leo unaishi kwa mapito na kutokuheshimiwa mpaka kazini, ni kwa sababu kuna mapito ambayo toka umezaliwa yalikuwa ni maagano kwenye maisha yako na familia. Lakini naongea na Nabii Chuma, hiyo hali itaondoka ndani ya maisha yako, haitafuata uzao wako, haitafuata familia yako, haitafuata uchumi wako, haitafuata ndoa yako, haitafuata elimu ya watoto wako, haitafuata vyeti vyako. Wewe uliyesoma hujapata ajira, ajira inaenda kupiga hodi, ulionyesha hizi, haitafanya kazi tena. Endelea.
wala hapana jicho lililokuhurumia
Hapana jicho lililokuhurumia
ili kukutendea lolote la mambo hayo,
ili kukutendea nini?
ili kukutendea lolote la mambo hayo
Ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia.
kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani,
Lakini ulitupwa nje wa ndani. Ninakwambia kama ulitupiwa nje katika maisha yako, ulitukanwa ndani ya familia yako, kama ulitengwa, Mungu anaenda kubadilisha historia yako tena.
Aliyejiandaa kukuroga na kukuua, aliyejiandaa kukupoteza, Mungu anakwenda kuleta huruma, ataenda kuharibikiwa yeye mwenyewe, anaenda kukatishwa tamaa. Ninaongea kwa imani. Sema amina kubwa nisikie tena. Hakuna jicho lililokuonea huruma, lakini ulitupwa. Kuna watu maisha yenu yanadharaulika, kuna watu maisha yenu sio mazuri, kuna watu hata wakati mwingine mnalala njaa, kuna watu wengine matatizo yamekuwa ni sehemu ya maisha yenu, kuna watu wengine hamna mbele wala nyuma, kuna watu wengine misiba imekolea ndani yenu. Nasema kila hali mbaya inaenda kuondolewa, hakuna hali mbaya itaendelea kwako, kila kitu kitakuwa sawa. Endelea.
Kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa
Kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa
katika siku ile uliyozaliwa,
katika siku ile uliyozaliwa,
nami nilipopita karibu nawe
nami nilipopita karibu nawe
nikakuona ukigaagaa katika damu yako,
nikakuona ukigagaa katika damu yako, na nilikwambia
nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako
ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
uwe hai. Naam,
Mungu anasema kwamba unaposikia damu manake ni matatizo, ni mateso. Huyu mtu alipokutwa kwenye damu anagagaa, Mungu akatokea akamwambia uwe hai, japo upo kwenye damu hiyo uwe hai. Maana ya damu ni matatizo, na mimi nakwambia mapito na mateso ulionayo hautakufa katika jina la Yesu, hautakufa kwa damu ya Yesu. Wewe utapona, heshima itarudi, hata kama unagagaa kwa mateso. Mateso hayataondoa amani yako, mateso hayataondoa heshima yako, mateso hayatavunja heshima yako. Sema amina tena, uwe hai. Japokuwa alionekana mtu huyo anagagaa kwenye damu, lakini Mungu akamwambia uwe hai. Unaposikia damu maana yake ni mateso. Mtu huyu alikuwa kwenye mateso makubwa, alikuwa kwenye maumivu makali, kwa sababu kitovu chake hakukukatwa wala kuoshwa kwa maji wala kupewa chumvi wala kuvalishwa mavazi. Mungu alipochungulia akamwona akiwa nje ya uwanda huko anagagaa kwenye damu. Mungu akamwambia hata kama uko ndani ya damu hii hapo, lakini uwe hai hapo, uwe hai, roho yako isiondolewe. Na mimi leo naachilia upako wewe unatembea. Endelea.
nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako
Nalikwambia japokuwa upo katika damu yako uwe hai.
uwe hai. Naam, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako
Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu, nalikufanya kuwa maelfu elfu,
Na ni nini? Na nilikufa na. Hapa nataka kuongea Kisukuma sasa. Na hiyo ondoka. Rudia.
nalikufanya kuwa maelfu elfu
Na nilikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa,
kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno.
na ukapata kuwa na uzuri mno.
Matiti yako yakaumbwa, matiti yako yakaumbwa.
Manini? Matiti yako. Sasa kwenye matiti watu wanasema matiti ya mwanamke, sio hayo. Sio hayo unayajali matiti. Sio haya. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Kupitia wewe peke yako ulioko mahali hapa, hata familia yako inakwenda kufunguliwa, mnakuwa maelfu na maelfu. Wewe na familia yako mnaenda kuongezeka, heshima inakwenda kurejea tena, unakuwa ni mtu wa maombi tena. Kinachomkuza mtoto ni nini? Si manyonyo. Asiponyonya akui, hata kama atakuwa afya yake sio nzuri. Maana yake ni heshima.
Yaani heshima inayokwenda kudondoka kwako ni ya kimataifa. Hata usiku ukiwa umelala usishangae unapigiwa simu na mafanikio ya pesa ndani ya maisha yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Utaongezeka. Endelea.
Ukapata kuwa na uzuri mno,
Ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa,
matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota.
nywele zikaota. Unaposikia nywele ni ufahamu na akili. Mimi nakwambia unakuelekea, hakuna atakayetapeli afya yako wala maisha yako. Unaenda kuwa na afya ya viwango vya juu. Utawajua wachawi wa maisha yako, utawajua wabaya wako wote, utawajua maadui zako wote, na maadui zako watateketea kwa sababu yako. Kama unaamini sema ya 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 ya. Unaposikia nywele sio hizi, unaposikia matiti sio haya ya mama, unaposikia nywele sio hizo ulizonazo kichwani. Nywele ni ufahamu wa hali ya juu. Utaenda kuwajua mpaka waliokuonea miaka ya nyuma. Sema amina kubwa nisikie tena. Hata aliyebeba picha yako anatembea na picha yako kwenda kukumaliza, na yeye atapigwa mweleka, ataanguka chini na utamjua anakaa wapi. Soma tena mstari wa 10 ndio mwisho.
Lakini ulikuwa uchi, huna nguo.
Ulikuwa uchi una nguo,
Basi nilipopita karibu nawe
lakini nilipopita karibu na wewe nikakutazama, tazama,
nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo.
wakati wako ulikuwa ni wakati wa upendo,
Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako,
nikatandika upindo wa vazi langu kwako, nikakufunika uchi wako, naam, na nilikuapia nitafanya agano nawe, asema Bwana Mungu.
nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu, ukawa wangu.
Uka nini? Weka maiki mbali, soma na mafua.
Nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu, ukawa wangu.
Na nilikwambia nitafanya agano nawe, asema Bwana Mungu. Unini? Ukawa wangu au ukawa sawa, ukawa wangu. Endelea.
Kisha nikakuosha kwa maji,
Kisha nikakuosha kwa maji, naam,
naam, nalikuosha kabisa damu yako,
nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta,
nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza,
nikakuvika nguo ya tarazi,
nikakupa viatu vya ngozi,
nikakupa viatu vya ngozi.
nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo.
Unaposikia viatu vya ngozi, sio viatu hivi kama vya kwangu. Unaposikia viatu ni mamlaka. Hata ukiwa ndani yako, ndani ya nyumba yako, hata kama ukiomba kidogo, wachawi wanakimbia wenyewe. Unaposikia viatu, maana yake ni mamlaka. Sema amina kubwa nisikie tena. Hautakuwa na sura ya magonjwa, sema amen. Hautakuwa na sura ya madeni, sema amina tena. Hautakuwa na huzuni tena, sema amen. Utatembea kwa mamlaka. Ukiwa ndani ya nyumba ukisema wachawi wote leo wakalale baharini, wanaenda kulala kesho. Kama uamini shauri yako, naamini, sema amina tena. Wewe kile ambacho unaona hakiwezekani kinaenda kuwezekana katika jina la Yesu. Mstari wa 10 umesha.
Namalizia mstari wa 10.
Endelea.
Nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo,
Nikakuvika nguo ya tarazi, nikakupa viatu vya ngozi vya pomboo,
nikakufunga nguo ya kitani
nikakufunga nguo nzuri ya kitani safi kiunoni mwako,
safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri.
nikakufunika kwa hariri. Unaposikia nguo, maana yake ni imani. Sema amina kubwa nisikie tena. Kuvishwa nguo maana yake ni heshima. Lakini huyu alikuwa ni uchi. Ukiwa uchi watu watakudharau. Sema amen. Sasa akafungwa tena nguo kiunoni, maana yake imani ikaongezwa zaidi.